Yanga anacheza lini?
Hapo umenitupa mimi mpaka iwe uwanjani ndo naifahamu, kusema ule ukweli wangu.
Maharage nazi, mchuzi nazi, dagaa nazi, mboga ya majani nazi, wali nazi na pilau usisahau, ugali dona sembe.
Matumizi ya nishati safi ya kupikia ni ajenda mahususi inayochukua nafasi kubwa kwenye sera, mipango na mikakati ya serikali mbalimbali duniani. Ajenda hii muhimu inasukumwa na uharibifu mkubwa wa mazingira duniani, lakini pia mabadiliko ya tabia ya nchi, bila kusahau athari zinazotokana na matumizi ya nishati isiyokuwa safi ya kupikia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni kinara wa uhamasishaji wa matumizi safi ya nishati ya kupikia barani Afrika. Hivi juzi, kama wewe ni mfuatiliaji wa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, ni imani yangu umemwona Rais Samia akiwa jikoni anapika kwa kutumia nishati safi. Sisi HOTBIZ TV leo tuko hapa Kigamboni na kilichotuleta hapa ni kuja kuzungumza na baadhi ya babalishe na mamalishe, lakini pia wachomaji wa samaki wanaelewa nini juu ya nishati safi ya kupikia, lakini pia je, wao wanatumia nishati safi ya kupikia? Kama watumii, sababu ni zipi? Na kama wanatumia, watatueleza kwa undani imerahisisha vipi utendaji kazi wao katika kazi zao za kila siku. Inaweza kuwa ni mamalishe, babalishe au mchomaji wa samaki. Mimi ni the Excel, tukasikilize majibu yao. Mama, kwema?
Kwema kabisa.
Hapa wanaita kwa mama nani hapa?
Hapa naitwa kama Shakira.
Chakula gani sasa hivi kipo? Maanake nasikia vitu vinanukia nukia hapa.
Kuna ubwabwa, kuna ugali, vyote vinapatikana.
Ugali shilingi ngapi?
Ugali 1500, ubwabwa 2000.
Okay, Mama Shakira, wewe ukisikia nishati safi ya kupikia unaelewa nini?
Mimi nikisikia nishati safi ya kupikia ni nishati ambayo haiharibu mazingira wala haichafui mazingira.
Kama vile
Kama vile gesi, umeme na kadhalika.
wewe hapa katika shughuli zako za mapishi, Mama Shakira, share hapa amefika saa 6 tu, wali ugali vyote tayari, unatumia nishati gani?
Natumia nishati ya mkaa.
Lakini si unajua kuwa mkaa ni miongoni mwa nishati ambayo sio safi ya kupikia. Kwa nini unaendelea kutumia mkaa? Sababu ni zipi?
Najua kama mkaa ni nishati isiyofaa, lakini kutokana na mazingira au kutokana na hali inabidi nitumie mkaa kutokana na changamoto ya gesi. Sina uwezo wa kujaza gesi na kupikia.
Gesi. Kwa hiyo kinachokufanya Mama Shakira hadi leo uendelee kutumia nishati ya mkaa katika kupika ni gharama ya gesi.
Gharama. Gharama na mazingira vile vile hapa ya upepo. Sasa hiyo gesi nitapikia siku ngapi? Kama hiyo gharama hapo ya gesi, ina maana nikinunua gesi siku mbili tu imeisha, na mimi sina uwezo huo. Kwa hiyo ndio naona bora nitumie mkaa.
Na ukisema gesi mama siku mbili imeisha unamaanisha nini? Mboni watu katika nyumba zao mtungi mdogo wanatumia hata mwezi mmoja, miezi miwili.
Watu katika nyumba zao mtungi mdogo wanatumia mwezi mmoja au miezi miwili, kwa sababu hapa kuna upepo, hapa baharini. Kwa hiyo siwezi kutumia gesi. Kwa hiyo nikitumia gesi hapa ni siku mbili tu imeisha, gharama zinaendelea.
Okay, kwa hiyo
Afadhali hata ya mkaa.
okay, bana, mimi sio mtaalamu sana masuala haya ya nishati ya gesi, lakini mama anatuambia kuwa kutumia gesi nje kama hapa ambako yeye anapofanyia kazi, gesi inaisha haraka ukijaribu kufananisha na mkaa na nishati zingine. Tuambie hapo chini kwenye comment, hili la Mama Shakira kutokea hapa Kigamboni lina ukweli kiasi gani? Je, gesi ukiitumia kwenye eneo la wazi kama hili linaisha haraka? Ndio kinachomfanya yeye hadi leo asitumie gesi. Mama Shakira, nataka nisikie neno lako moja kwa mamalishe wengine Tanzania nzima, unachotaka kuwaambia juu ya umuhimu wa kutumia nishati safi ya kupikia kama vile gesi pamoja na umeme.
Abe. Kwa kweli nishati ya gesi na umeme ni nzuri, lakini kwa sisi mamalishe, kwa mimi binafsi yangu, maana niseme kwa mamalishe wote, inawezekana wengine wana uwezo, lakini mimi uwezo huo sina.
Kwa hiyo Mama Shakira, unachokizungumzia ni gharama ya mtungi
Gharama sio mtungi, gharama ya kujaza.
ya kujaza gesi. Kwa hiyo kama serikali itafikiria kushusha bei ya kujaza gesi, tuamini kwamba Mama Shakira na watu wanaofanya shughuli inayofanana na wewe Mama Shakira watatumia gesi.
Nitatumia kwa sababu na mimi napenda hali ya hewa safi na napenda nishati safi. Chakula dakika mbili tu kimeiva, tofauti na mkaa. Na mkaa ndo kitu ambacho bei rahisi. Mkaa 4000 unapata, gesi unapata wapi 4000?
Point hiyo nayo
Hiyo nayo neno tena la maana.
nakupata shoga yangu. Bana, niko Kigamboni hapa, nilikuwa na Mama Shakira. Mama. Shikamoo.
Mabaha.
Salama?
Salama tu.
Basi kameramani wangu anasema mama mimi kama Yanga, maanake dumu la njano, dera la njano. Yanga? Pale Yanga unamkubali mchezaji gani mamangu?
Mayele. Na Mayele sasa hivi hayupo.
Mayele.
Yupo nani yule mwenye nywele zenye nyekundu simjui.
Nani? Pacome.
Hapana.
Nani?
Azizi.
Aziz Ki. Mwamba wa Gadugu.
Yeah.
Bwana bwana.
Namkubali.
Sawa. Sasa mama, tuachane na habari za Yanga. Mimi najua nyumbani una familia, labda kuna watoto unawapikia chakula. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, yeye ni mhamasishaji mkuu wa nishati safi ya kupikia. Nishati safi ya kupikia ni ile nishati ambayo haiharibu mazingira kama vile gesi pamoja na majiko ya umeme. Mama yangu, ukisikia nishati safi ni kama hivyo nilivyokuambia. Wewe nyumbani unatumia nishati gani katika kukamilisha mapishi yako?
Mwenyezi Mungu, yani wengine tuko hali ya chini. Tunatumia nishati ya mkaa. Gesi likiisha mpaka upate hela ukachaji, ukaijaze tena. Ndio hapo unapotumia kuni. Ni mkaa. Sijui umenielewa?
Mama, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo kikwazo kikubwa kinachofanya tusitumie nishati safi ya kupikia ni gharama za kujaza gesi.
Ikiisha mtihani kwa kuipata ghafla si rahisi.
Ushauri wako kwa wadau na serikali ni nini?
Ushauri wangu kwa wadau na serikali, vitu hivi vya kujazia watupunguzie, wakitaka tuache mikaa, watupunguzie nishati ya kujaza hizi haya majiko.
Gharama zipunguzwe.
Watujazie, zipunguzwe, basi na sisi tuliokuwa hali ya chini tutaenda. Lakini unaweza ukatumia ukamaliza ukaiweka ndani ukakaa miezi mitatu minne ukaja ukaenda kujaza yale yale inaisha. Kwa hiyo tulikuwa hali ya chini watupunguzie ile bidhaa.
Limefika hilo mama.
Tutakuwa wote katika kundi lile lile la kutumia nishati.
Yanga anacheza lini?
Hapo umenitupa. Mimi mpaka iwe uwanjani ndo naifahamu kusema ule ukweli wangu.
Haya bana.
Haya.
Mama kwema?
Kwema, habari?
Salama kabisa.
Salama.
Hapa eneo lako la kazi panafahamika kama kwa mama nani hapa? Nikitaka kuja kula.
Hapa panafahamika kwa Mama Aziza.
Kwa Mama Aziza.
Yeah.
Piga kelele kwa Mama Aziza yake.
Wewe.
Sasa kuna kitu kinaitwa nishati safi ya kupikia. Mama, ukisikia neno nishati safi ya kupikia, na wewe mambo ya mapishi ndo mambo yako, unaelewa nini?
Naelewa kwamba ni yani nishati safi ina maana kwamba ni nishati ambayo haiharibu na kuchafua mazingira.
Mfano wa nishati hiyo ni kama vile gesi na majiko ya umeme.
Ndio.
Hapa mama, katika mapishi yako tunasikia wali unanukia, unatumia nishati gani katika mapishi hapa?
Katika mapishi kiukweli, kwa hali zetu sisi wa mamalishe ambao bado tunajitafuta, si tunatumia mkaa. Mkaa, wakati mwingine gesi huwaga nakuwa nayo, sema hapa kwa ajili ya bahari, upepo mkali, kwa hiyo unajikuta unashindwa ku maintain hali ya upepo, ina maana gesi inatumika zaidi, yani unakuwa hauivishi, ni upepo unafanya hali ya upishi inakuwa ngumu, lakini zaidi tunatumia mkaa.
Sawa. Kwa hiyo sababu kubwa inayotufanya au inawafanya mamalishe na babalishe wasitumie gesi kwa mazingira ya Kigamboni ni upepo. Je, sababu ya msingi nyingine ni ipi?
Sababu ya msingi nyingine, kwa kweli si na hali zetu, naweza nikasema hivyo, ila pamoja na kwamba ghali zaidi, japo ndo ni mazoea sasa, sijui naweza nikasema hivyo, lakini ukilinganisha kati ya gesi na mkaa, sasa hivi mkaa una gharama, sababu sasa hivi unaweza kukuta unapika kwa maximum, mimi ninavyopika kutumia mkaa natumia shilingi 7,000 8,000. Naamini labda ningekuwa na gesi ambazo labda ni zile ambazo za kuweza kutengeneza vizuri kiasi kwamba upepo haupiti nini au nisumbui, ina maana ningeweza kutumia kwa nafuu zaidi. Nafikiri ingekuwa labda 4,000 au 3,000. Lakini kwa sasa hivi tunatumia mkaa, unatumia shilingi 7,000 mpaka 8,000 hivyo.
Mama kwema?
Kwema, salama.
Salama? Ubobo unanukia.
Wobo wa nazi, kitu nazi hicho karibu.
Hapa ndo panatoa kitu nazi hapa.
Kitu nazi.
Piga kelele kwa kitu nazi yake.
Che haya haya.
Hatari.
Hatari.
Sasa mama, kuna kitu kinaitwa nishati safi ya kupikia.
Ehe.
Wewe ukisikia neno nishati safi ya kupikia, wewe si unapika hapa?
Napika ndio.
Unaelewa nini shoga yangu?
Nishati ni ile ambayo kama unatumia kuni, mkaa, umeme, gesi na kadhalika.
Na ile ambayo tukisema safi ni ipi?
Safi ni ile ambayo haitoi uchafu yani na haiharibu mazingira. Ni kama gesi, umeme na vingine ambavyo haviharibu mazingira.
Miwani yako pambe.
Pambe nimependeza.
Hapa unatoka mama nani hapa?
Hapa panaitwa kwa Mama Yasiri aka Flora, mama mpishi wa ubwabwa wa nazi.
Mama Yasri, wewe unatumia nishati gani katika kupika?
Mimi kwa sasa hivi natumia nishati ya mkaa.
Kwa nini mkaa kati gesi ipo?
Aha, gesi tatizo iko juu kaka. Hapa mimi nafanya biashara. Kwa biashara yangu naofanya napika vyakula vingi. Nikisema nitumie gesi nitatumia gharama nyingi sana. Lakini nikitumia mkaa, nikiweka mkaa wangu majiko yangu manne ninapikia mkaa wangu wa 3500. Lakini nikisema nitumie gesi, sidhani kama gesi kwa siku nitatumia 3500. Maana kwa wiki lazima nitajaza tu gesi kwa sababu mimi napika vyakula vingi. Ndio hivyo yani.
Kwa Mama Nasri, unachojaribu kuniambia kuwa mkaa unakufanya upike vyakula vingi, lakini pia ni gharama nafuu, lakini gesi vyakula vichache na gesi inaisha mapema na ni gharama kujaza.
Ndio ni gharama kujaza, maana sasa kama mtungi mdogo tu kawaida tunaopikia nyumbani unajaza kwa 25,000. Sasa 25,000 mimi kwa mama lishe nitatumia gharama ya shilingi ngapi kwa mwezi? Maana hiyo nayotumia tu nyumbani sometime hata kwa mwezi naweza nikatumia 20,000 kwa mwezi au hata zaidi, maana natumia gesi nyumbani kwangu, ila kwenye biashara natumia mkaa. Mkaa ndo kila kitu kwangu mimi, kwa sababu gesi ipo juu. Ndio hivyo yani.
Sawa Mama Nasri, wali nazi. Neno lako lipi kwa mamlaka na serikali juu ya gharama za gesi?
Neno langu kwa serikali, gesi ni nishati nzuri sana, haichafui mazingira, lakini tunaomba basi ishushwe bei ili tuweze kutumia katika mamalishe, mahotelini, hata pia na majumbani, kwa sababu mkaa pia mkaa unaumiza. Kama hivyo watu wanakatazwa kukata miti, mikaa tunapata wapi? Yenyewe inatumiza mikaa, sasa tunapimia kidogo tu, hata haitutoshi. Kwa hiyo tunaomba na biashara hivi kwa sasa hivi ni ngumu, mpunguze bei ya gesi jamani, tunaomba Mama Samia ulipo popote pale, tunakuomba utusikilize sisi, tupunguzie nishati ya gesi. Tunaumia wananchi wako jamani wa hali ya chini. Ndio hivyo la kwangu hilo.
Sawa Mama Nasri, mimi nitasemaje? Mamlaka zimesikia, niko hapa Kigamboni, niko na Mama Nasri, wali nazi, maharage nazi sio nazi?
Maharage nazi, mchuzi nazi, dagaa nazi, mboga ya majani nazi, wali nazi na pilau usisahau ugali dona sembe. Hapa kwa Mayasiri aka Flora.
Bei sio kubwa.
Sio kubwa sana jamani.
Aya, wali nazi shilingi ngapi?
Wali nazi 2500 tu.
Aya, ugali.
Ugali 2000.
Ugali unakuwa na mboga gani yani?
Huo ugali wa Mama Yasiri hapa unakuwa na mlenda, mboga ya majani, dagaa kauzo, dagaa mchele, kachumbari, ukitaka marage pembeni na kupatia. Karibuni sana.
Bwana bwana.
Nyama ya kukaanga bila kukosa.
Mimi nitarudi hapa.
Karibu sana, karibu jamani.
Piga kelele kwa Mama Nasri yake.
Oya oya.
Bado niko Kigamboni, niko na mama lishe na baba lishe. Kinachotufanya tuwe hapa sasa hivi ni matumizi ya nishati safi ya kupikia. Hii ni ajenda mahususi kwa serikali mbalimbali duniani kote. Wewe unafahamu nini juu ya nishati safi ya kupikia? Bado tunazungumza na mama lishe kutokea Kigamboni. Mimi ni Nick the XL.